Katika masomo.
Idadi kubwa ya watoto walio na ulemavu wanapuuzwa katika jamii. Ni kauli ya mdhamini wa kitaifa wa watu walio na ulemavu aliyekuwa mbunge wa Funyula Julia Ojiambo. Ojiambo anasema kuwa baadhi ya wakazi humu nchini bado wanaficha watoto wao wanaoishi na changamoto za ulemavu. Akizungumza katika hafla uzinduzi wa bweni la wanafunzi wanaoishi na changamoto za ulemavu katika shule ya msingi ya Chesoi katika eneo bunge la Marakwet Mashariki lililojengwa kwa kima cha shilingi milioni 3 kutoka kwa hazina hiyo, kiongozi huyo amewarai pia wakazi kutoficha wanao ambao wanaishi na changamoto hizo kwa kuwa wapo katika haki ya kupata elimu. Padre wa kanisa Katoliki kutoka eneo hilo Emmanuel Kiplagat anasema kwamba watoto wengi kutoka eneo hilo wanapitia changamoto nyingi, huku akiwarai wakazi na wazazi pia kuwapa nafasi sawa na wanafunzi wengine.
Globally today, the global community is focusing on inclusion. For us in Kenya specifically, we focus on inclusion, education, and any other services of all Kenyans, of all types, but more importantly, for the vulnerable groups. The children with the various challenges find it even more difficult to go to class and remain in class and complete the schooling. Parents should bring out the children, that every child should receive education.
The community, the parents are still in worrying situation. Some hide their children, some take away their lives, in fact. But we thank God for the parents who have brought these children here.
Previously, we've had to share the classroom as a dormitory and a class at the same time. But now I think our learners will have a place for to sleep and a different place to learn. So we are very grateful for the fund, for the donation they have done